Sana kuvaa maski hapa, tunawacha pua, inaleta shida kidogo. Tufunike zote zote ili tukabiliane na COVID-19. Sasa ni masuala ya BBI ambapo mzozo unanukia kuhusu ni nani kati ya spika wa bunge la kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome na naibu wake Zachary Njeru ambaye anafaa kumwapisha mwakilishi mpya wa wadi ya Rurii Francis Muraya. Naibu spika wa bunge hilo Zachary Njeru anasema alishikilia wadhifa wa spika kwa mujibu wa sheria, naye spika Ndegwa Wahome amedumisha kwamba ndiye anayesimamia bunge la kaunti hiyo baada ya mahakama kuu kumrejesha afisini. Tupate hii kwanza, alafu masuala ya BBI baadaye.
Juma moja baada ya wakazi wa wadi ya Rurii kumchagua Francis Muraya kuwa mwakilishi wao wa wadi, hafla ya kuapishwa kwake sasa imezua kinyang'anyiro kingine cha ukuu kati ya spika wa bunge la kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome na naibu wake Zachary Njeru.
In the absence of the speaker, emanating from whichever circumstance, whether absence, whether impeachment, or any other reason, the deputy speaker takes charge in full capacity as the speaker.
Zachary Njeru anadumisha kwamba baada ya kushikilia wadhifa wa spika kufuatia kupitishwa kwa hoja ya kumwondoa Wahome, anafaa kisheria kumwapisha mwakilishi wa wadi ya Rurii aliyechaguliwa Francis Muraya.
No room for shenanigans, and there will be no room for any incitement. And I want to assure Mheshimiwa Muraya that everything will be in order, and I will make sure, as far as I'm concerned, that that ceremony is not interfered from whichever quarter.
Lakini Wahome ambaye amekabiliwa na mzozo baina yake na bunge la kaunti ya Nyandarua kwa miezi 5 iliyopita amedumisha kwamba kwa vile alirejeshwa na mahakama kuu angali spika wa bunge la kaunti hiyo na hivyo ndiye anayefaa kuapisha mwakilishi huyo mpya wa wadi. Jaribio la Wahome la kurejea afisini kufuatia agizo hilo la mahakama limekuwa likizuiliwa kila mara na wanachama wa bunge la kaunti hiyo wanaomuunga mkono gavana Francis Kimemia na maafisa wa polisi wanaomzuia kuingia afisini. Wakati huo, chama cha People's Empowerment Party PEP kimejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uwaniaji uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa. Kwenye ujumbe kupitia mtandao wa Facebook, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria alifichua kwamba chama hicho kiliafikia uamuzi huo baada ya kukutana na viongozi wa chama cha UDA Jumapili. Chama cha PEP kilimteua Raymond Kuria kukabiliana na mgombezi wa chama cha UDA John Njuguna Wanjiku katika kile kilichoonekana kuwa hatua inayoweza kugawanya mrengo wa Hasla. Hatimaye kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amedumisha kwamba mswada wa marekebisho ya katiba kupitia mradi wa BBI wa mwaka 2020 ungalipo. Raila ambaye alizungumza huko Kisumu alipozuru uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ambao utaandaliwa sherehe ya Madaraka Day ya mwaka huu, alifichua kwamba jopo la BBI limeteua kundi la mawakili litakalopinga uamuzi wa majaji watano uliosema kwamba mchakato wa BBI ni kinyume cha sheria. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.